Karibu hapo kwenye kitanda.
Toba, imekuwaje dokta? Ni kama unavyoona kamanda, kijana yenu ni mpuuzi sana huyu bwana. Wakati naandaa vipimo, yeye kachukua insulini akachanganya na chanjo ya kuku kanichoma.
Vipi afande, mbona unatoa macho? Utafiti umeupenda nini? Kemia hiyo, chemistry. Bila D ya chemistry utoboi hapo. Yaani hapo nimechukua insulini nikachanganya na chanjo ya kuku ndio ikapatikana rangi ya blue hiyo. Sasa nataka nione, je, ukichukua nani kidonge cha Panado ukaweka na chanjo ya kuku unapata rangi gani? Ndio maana nakwambia kaa kwenye kitanda hapo mkubwa. Mbona unatikisha kichwa comrade? Mahesabu magumu nini? Sio hisabati, hii ni chemistry. Mimi mwenzako nilipiga D ya chemistry, nikapiga na D ya biolojia. Kwa hiyo kwenye issue za chemical equation na biological activities niko vizuri. Ndio maana nakwambia kaa kwenye kitanda hapo tuchape nyingine.
Unajua siamini hiki ninachokiona, nahisi kama niko usingizini naota, kwa sababu kuna vidudu vya mauaji vinanishawishi kichwani. Vinasema piga huyo, mwaga ubongo, maliza kabisa, ua kijana mpuuzi, chinjilia mbali. Wewe bwana mdogo, unataka nikufanye nini mimi?
Unataka kunifanya nini tena bwana afande, daktari mbunifu kama mimi? Ushapata chanjo ya shurua? Usinitolee macho basi nijibu, ushapata chanjo ya shurua?
Da, alo, leo naua. Na masafu ya mtume. Leo natoa mtu uhai. Hivi we dogo wewe unajiamini nini wewe?
Sio mimi tu, madaktari wote ulimwenguni lazima tujiamini. Unajiamini katika mambo yako ya kisayansi na kikemia, mambo ya kuchanganya madawa. Sasa mimi kwa nini nisijiamini? Najiamini 24 hours.
Aise, wewe leo mimi wewe nakumaliza wewe.
Utakuwa ni mpuuzi kiasi gani uliyepitiliza kumaliza daktari mbunifu kabla hujapata chanjo? Kaa kitandani upate chanjo ya shurua wewe, au chanjo ushaipata? Asha, usinitolee macho kwa namna hiyo jamaa wangu, unanitisha. Nimekuuliza tu kama daktari, je, umepata chanjo ya shurua?
Swala la mimi kupata chanjo ya surua ama kutokupata, wewe alikuhusu. Kitu ambacho nataka kujua kutoka kwako, kwa nini unanitamanisha mimi kufanya mauaji?
Ni maamuzi tu nimeamua mimi mwenyewe kama daktari, na kwa sababu sisi wote ni viumbe, na kwenye viumbe kuna viumbe hai na visivyo hai, yani I mean that living things and non living things. Sasa wewe bwana kamanda comrade, wewe ni nani living things?
Yesu Kristo na Maria anamaanisha kwamba huna tofauti na jiwe. Kwani kamanda, hiki kiumbe nyewe mmekiokota wapi? Nitamuokota wapi zaidi ya gerezani? Wewe huoni kwamba ni mfungwa wewe?
Mimi daktari wewe.
Hebu kaa kimya huko, huna udaktari wowote wewe. Afande, hebu fanya jambo aisee. Huyu dogo kanifanyia udhalilishaji mkubwa sana. Haiwezekani mimi sio wa kuchomwa insulin pamoja na chanjo ya kuku. Alafu isitoshe, angalia, kachukua vazi langu akanivisha la kwake. Na jinsi alivyonivishavisha mimi hata sikuona. Sijui kafanyeje tu dogo.
We, tulia avata.
We mie sio avata, tuheshimiane dogo.
We avata tu, avata huyo.
Ila we nawe daktari, mimi nimekaa hapo nje takriban nusu saa. Sijasikia chukulu wala chakala. Ina maana unataka kunambia wakati anakufanyia ukatili wa namna hiyo huyu bwana mdogo umeshindwa hata kupiga kelele? Acha ujinga bwana we. Unapiga kelele saizi wakati tayari ushachapwa chanjo.
Halafu hizo kelele zinamchanganya daktari.
Msinipangie. Ho! Ho, ho mame. Daktari, hebu acha kelele basi bwana. Hizo kelele ungetakiwa uzipige kabla hujachapwa chanjo. Nikaushia afande, umezingua ujue. Umezingua pakubwa kwa sababu wewe ndio umeniletea huu msala. Wewe unaona kabisa mtu kafyatuka hana akili timamu, unamleta kwenye hospitali yangu. Sasa umeona sasa hiki kitu mimi. Wewe unajua nitapona. Yaani unajua mmeniharibia ratiba. Mmeniharibia ratiba yangu mimi leo kwa kweli. Sijui tu nifanyeje. Wow. Wow. Samahani dokta, mimi sikujua kama ingetokea haya. I'm very sorry.
Wow.
Jikaze basi. Jikaze dokta, wewe mtoto wa kiume. Hiki kitendo kimenitia machungu. Hiki kitendo kinantia machungu kupitiliza. Haiwezekani mimi kufanyiwa ukatili wa namna hii kwenye hospitali yangu. Hoi. Hoi mie, nina uchungu.
Nenda kazae.
Usinitusi we dogo we.
Comrade, anatucheleweshea muda huyu. Hajui kwamba time is money. Kaa kitandani tumalize majaribio.
Sali swala ya mwisho dogo, usiendelee kuongea utumbo, maana leo sikuachi salama na kutoa uhai.
Nilikuona wakati unaingia, umepita pafya, nikasema huyu ananitafuta hajaniona, ama kuna ishu nyingine? Nilikuwa na ishu zangu nyingine. Vipi, kuna shida? Hakuna shoga yangu, sema tu ulivyopita muda ule, nikasema ngoja nimwandalie mazingira haraka. Nimekuandalia mazingira. Umeniandalia mazingira? Mazingira gani? Jamani Dr. Martha, sasa mimi nikuandalie mazingira gani mengine zaidi ya kukutana na Sam? Tena safari hii sio kwamba wewe unaenda kumsubiri ndani, hapana. Yeye ndo anakusubiri ndani. Tena tunaenda wawili, mimi na wewe, na kupeleka. Hiyo ni michezo hiyo.
Sio michezo.
Hiyo ni michezo. Mtego mtegee mjinga, mwelevu anakuelewa vizuri tu. Hakuna cha Sam wala nini. Hapa ninavyokuambia mimi mwenyewe natoka kukutana na Sam. Kwa hiyo huyo Sam ambaye umeniandalia wewe chumbani simtaki. Umekutana na Sam wapi? Huna connection hiyo Dr. Martha. We sema tu kama humtaki Sam. Mimi nimekuandalia surprise leo. Sam unamkuta ndani chumbani katulia. We unasikilizia wapi? Nimekwambia huyo Sam wa design hiyo wa kumkuta ndani mie simtaki. Safi. Kwa hiyo sitegemei tena kukuona unadhurura hapa, maana huna shida na Sam, si ndio? Hapa sio kwa bibi yako Bikachala. Nakuja 24 hours, lakini huyo Sam wa kuandaliwa na wewe simtaki. We si unamtaka Sam? Nakuuliza we mwenyewe, si unamtaka Sam? Unataka kusemaje? Na kuruhusu kwa moyo mmoja nafasi yangu uloniandalia mimi ya kukutana na Sam na kuachia wewe. Nenda kacheze naye. Dr. Martha,
Niache, nishapitaga huko mimi.
Nyoko, nyoko yako wewe. Ungeingia tu kwenye mtego.
Oya mwanangu, wewe askari, wewe si umeamua kunichapa mwaka mmoja tena mbele, si ndio? Umenisingizia kesi ambayo unajua kabisa kwamba ile kesi kafanya Shemtoi, lakini tu mwanangu kaamua kunisukumia mimi. Sasa sikiliza mjomba, ama zangu ama zako. Chuki za nini baba? Wataka kuniua bure bwana. Mimi si wake, wewe si wako. Shida za nini kati yetu mimi na wewe? Oya mwanangu, mimi nikueleze tu ukweli wa mambo ulivyo. Bwana, tulivyokwenda kule kuingiza jina lako kwenye kompyuta ili tuongeze mwaka mmoja, tukamkuta bwana Shemtoi ana play singeli. Ndipo mkuu alipogundua kwamba kweli yule dogo ndiye mchafuzi wa kompyuta za magereza. Kwa hiyo kesi wewe huna mjomba. Ah, mshazingua hivyo tayari nyinyi.
Tumezingua vipi tena wewe?
Nirudisheni mwaka wangu mmoja mbele, mimi nilikuwa na utamani ujue bado nina hamu ya kuishi hapa.
Wewe kumbe ni mshenzi eh?
Nilijua tu Kitundu, ulikuwa bado una hamu ya kuendelea kuishi hapa gerezani, lakini mchongo ushafeli hivyo. Mchongo ushafeli. Tukutane kitaa mwezi ujao. Oya, mimi nikuelekeze kabisa mjomba. Mbunya ikija naanza mimi. Ka dogo, unataka kuleta utawa kwenye falme za watu. Hii ni kasiri yangu mimi fuvu. Kwa hiyo mbunye ikija, wewe unatakiwa kunisikiliza mimi. Unajipa mamlaka kabisa eti akija mbunye naanza mimi kwa namna gani? Tulia hapo wewe. Oya, hii kazi haina cha utawa wala ukubwa, maana tumepewa wote wawili. Kwa hiyo mtu yoyote tu anaweza kuanza. Haya shega, lakini ndio hivyo nimekuelekeza kwamba huwezi kunitangulia wewe. Lazima nianze mimi kisha unafata. Watu wananiheshimu, nimekaa miaka mingi hapa gerezani. Kama unavyoona nimeandika hadi vitabu. Leo mtoto mdogo umekuja juzi, unataka kuleta utawa. Nakula mbungo mimi kwanza, halafu wewe ndo unafata. Alafu isitoshe hili geto ni la kwangu dogo, kwa hiyo nisikilize mimi. Huyo kaja. Ingia, mlango uko wazi huo.
Vipi, mbona umekuja peke yako Bi Kachala? Mishe imeferi, mbunye to imegoma kuja site.
Sasa hiyo imefeli kwako Bi Kachala.
Imefeli kwako wewe.
Mite vyangu iko pale pale.
Sisi haijafeli. We unatuambia imefeli wakati tayari tushapaka vumbi la DRC.
Tushapaka ukwaju, hatoki mtu.
Hatoki mtu hapa.